Una uchochezi ndani yake. Kama wakili, unazuiaje hizi hatua za jeshi la polisi za kuwashikilia hawa watu? Karibu.
Ni kweli wateja
Hapo sawa.
wangu Sifa Bonaventure Bujune pamoja na Hezekia George Miliashi walichukuliwa na maafisa wa jeshi la polisi kwa nyakati mbili tofauti. Kuna huyu binti anaitwa Sifa, yeye alichukuliwa tarehe 13 mwezi wa 9 mwaka huu 2023 na Hezekia George Miliashi yeye alichukuliwa tarehe 14 mwezi wa 9 mwaka 2023. Na sababu za jeshi la polisi kuwachukua na kuwaweka kizuizini ni kwamba huyu binti Sifa ambaye ni mwimbaji na ana kipaji cha uimbaji, naweza nikatumia neno msanii, lakini zaidi anaimba nyimbo za Injili, alichukuliwa kwa kile ambacho jeshi la polisi wanadai kwamba ameimba wimbo ambao una maudhui yenye kuashiria uchochezi, na wao jeshi la polisi wanatafsiri kwamba wimbo huo hauna maudhui kwa mila na desturi za nchi yetu Tanzania, na wamemweka kizuizini. Niite kizuizini kwa sababu toka wamkamate hakuna hatua zozote za kisheria walizochukua, ikiwemo kumpa dhamana, kwa sababu kosa ambalo wanamtuhumu nalo lina dhamana, lakini hawajampa dhamana. Lakini pia kuna shida nyingine ni kwamba bali na kumpa dhamana, hawana mpango wala hawana nia yoyote ya kuwapeleka watuhumiwa hao ambao ni wateja wangu kwenda kuwapeleka mahakamani. Na ukiangalia kwa kijana Hezekia, huyu ni producer, ndio aliyemfanyia kazi, ndio aliyemfanyia kazi bwana huyu binti Sifa Bonaventure Bujune. Kwa hiyo kwa namna yoyote ile naweza kusema kwamba jeshi la polisi limewaweka kizuizini huyu binti Sifa Bonaventure Bujune pamoja na Hezekia Miliashi, na ni zaidi sasa ya masaa 24 wamekuwa kwenye mikono ya jeshi la polisi na wanashikiliwa katika kituo cha kati cha Mbeya. Na cha kushangaza ni kwamba mkuu wa jeshi la polisi mkoa wa Mbeya RPC Wakili Msomi Kuzaga, namwita wakili msomi kwa sababu nafahamu ni wakili mwenzangu, pamoja na kwamba yeye ni RPC lakini ni wakili mwenzangu, anajua fika kabisa kwamba ndani ya masaa 24, kama hayo masaa 24 sasa hayajadondokea siku ya Jumaa, siku ya niseme weekend kwa namna ya Jumamosi, Jumapili, au haijadondokea kwenye siku ya mapumziko ya umma, niseme public holiday, walitakiwa wapeleke mahakamani. Leo tunapozungumza ni leo siku ya Jumapili tarehe 17 tarehe 17 mwezi wa 6, ni siku zaidi ya 3 kwa bwana Hezekia na siku zaidi ya 4 kwa Sifa Bonaventure hawajapelekwa mahakamani. Na nimepata nafasi ya kuisikia taarifa ya RPC, ya afande RPC wakili Msomi Kuzaga, kwamba wanawashikilia, anaendelea kuwashikilia hawa wateja wangu, na katika taarifa yake sijamsikia akisema labda ni kesho anapelekwa mahakamani au kesho kutwa.
Sijasikia chochote. Kwa mazingira hayo hayo, baada ya kushauriana na wateja wangu, lakini pia ndugu wa wateja wangu wamenielekeza kufanya yafuatayo, kwamba kwanza niliombe jeshi la polisi liwaachie. Kama wanaona hawana sababu ya kuwapeleka mahakamani, wawaachie immediate leo, kwa sababu kosa wanalotuhumiwa nalo lina dhamana, wawaachie leo. Na sina mpango wa kwenda kuwabembeleza, sina mpango wa kwenda kuwabembeleza kwenye milango yao, sina mpango wa kwenda kubembeleza au kugonga hodi kwenye ofisi zao kubembeleza dhamana. Dhamana ni haki ya mtuhumiwa. Kwa kama wanaona wanakosa la msingi, wanakosa, wana mpango wa kuwafikisha mahakamani, wana mambo mawili ya kufanya: wawaachie leo kwa dhamana, vinginevyo basi wasubiri na sisi tuchukue hatua za kisheria dhidi yao kuanzia kesho, ambayo ni siku ya kazi, na nyaraka zote kwa ajili ya kuwachukulia hatua za kisheria sisi tumekwisha kuziandaa. Mimi niwakumbushe tu kitu kimoja wa Tanzania, kwamba hii nchi ni yetu sote, haiwezi kujengwa na mapambio ya kumsifia mtu. Yaani kwamba mtu tukavaa matisheti wote tukachagua mtu wa kumsifia, tukamtengeneza mtu awe ni malikia wetu, tukaanza kumsifia, kumwimbia mapambio, hili jambo haliwezi kufanyika. Kwa hawa ambao wanajitokeza, wana mtizamo tofauti na kile ambacho kinaendelea. Nimeusikia huo wimbo wa kile kinachoendelea kwenye na kinachoendelea au kinachofanywa na serikali, wanapojitokeza kupinga, ni busara na ni hekima na ndio uongozi wenyewe. Viongozi wawe na mioyo ya kuaccommodate. Kama siku yafanyia kazi hayo malalamiko, basi wawe na nafasi ya kuvumilia, na kama hawanashindwa kuvumilia, basi wapeleke kwenye vyombo vya sheria kama ambavyo sheria inawataka. Lakini kuendelea kuwashikilia watuhumiwa kinyume na sheria, unakaa naye mtuhumiwa kwa kakosa ka uchochezi eti kwa kakosa ambapo hata mahakama bado haijathibitisha kwamba ni haijajiridhisha kama kweli kulikuwa na uchochezi umefanyika. Kwa kweli jambo ni la uonevu na ni la uonezi. Nimepata nafasi ya kusikiliza ule wimbo, lakini huwa napata nafasi ya kusikiliza nyimbo zingine za hovyo hovyo, niziite za hovyo hovyo, zile ambazo zinaporomoa maadili, zinachochea mapenzi. Imekuwa ni jambo la busara, linachekewa na viongozi wanainuka, wanacheza, wengine wanacheza mpaka nyimbo za aibu kabisa. Lakini kwa nyimbo ambazo kwa ajili ya kujenga mustakabali sahihi wa nchi, basi hao watu wamekuwa ni wahanga wa mfumo. Na pia niwaambie tu jeshi la polisi, kuna baraza maalum lililoundwa kisheria, sheria namba 23 ya katika sheria za Tanzania, sheria ya sanaa ya taifa imeunda baraza BASATA, Baraza la Sanaa la Taifa. Hili ndio baraza ambalo linaweza likasema huu wimbo au hii kazi fulani ya sanaa ina maudhui au haina maudhui, maudhui yake yanafaa au maudhui yake hayafai, lakini sio kazi ya jeshi la polisi kupima maudhui ya wimbo husika. Sisi tulitegemea tusikie taarifa kutoka BASATA kwamba huu wimbo haufai, huu wimbo una shida 1, 2, 3, na kwa huyu ambaye mtunzi wa nyimbo ambaye ni huyu msanii, tulitegemea aitwe BASATA. BASATA ndo wakae naye wamueleze shida ya huo wimbo na wachukue hatua wao, kuliko jeshi la polisi kuhijack, kuingilia kazi ambayo inafanywa na BASATA. Kwa hiyo wanataka kutuambia kwamba haya maudhui ya nyimbo za hovyo zenye kuporomoa maadili, nyimbo za hovyo zenye kuporomoa maadili zinazochochea mapenzi mathalan, fitina kati ya mtu na mtu, hizo wamekuwa hawana shida nazo. Sasa niliona Leo Roma rafiki yangu Mkatoliki Roma hayupo nchini. Nay wa Mitego homeboy naye anataabika. Leo wako kwa huyu binti. Kuna kazi ambayo ninahisi sasa jeshi la polisi linavuka mipaka, limeenda kuingia sasa kwenye bongo za watu, linataka liingie kwenye bongo za watu kwamba mufikiri na kusema kwa namna hii. Wanataka kufanya editing za bongo za watu. Mwenye kazi ya kufanya editing ya ubongo wa mtu ni Mungu mwenyewe. Nizungumze haya kama maoni yangu pia kama Mtanzania ambaye na mimi ninayaona na mimi ninayasikia, lakini kuna mengine kisheria yana harufu mbaya. Kwa hili jambo la kuwashikilia huyu binti Sifa na Ezekia, hili jambo ni batili la hovyo, wala halistahili kuendelea kuonekana kama ni ajenda ambayo kweli jeshi la polisi au RPC anaweza kalikalia mkono na akajivuna kwamba hili jambo liko sahihi. Hili jambo, wakili mwenzangu RPC, afande RPC, wewe ni wakili, hili jambo halikusaidii, halisaidii nchi, wala hili jambo halisaidii jeshi la polisi wala jamii kwa ujumla. Kwa niliase tu jeshi la polisi wawaachie hao vijana. Na pia nina taarifa pia kutoka kwa mteja wangu ambaye ni Ezekia kwamba na vyombo vyake vya kazi vimechukuliwa. Hii imekuwa ni tendency. Sasa hivyo vyombo ni vitu ni kwa ajili gani? Ukijiuliza kwamba kwa nini wamevichukua, ni kwa ajili ya shughuli gani? Hivyo ni vitendea kazi binafsi, ni vitendea kazi binafsi vya huyu kijana Ezekia ambaye ni producer. Kama wanafikiri kuna jambo ambalo wanataka kulifanyia kisheria, wanataka kulifanyia kazi au wanatakiwa kulifanyia kazi, issue ni wimbo. Sasa kama issue ni wimbo na wimbo tayari umeisha luka huko kwenye mitandao, kitendo cha kuvishikilia vyombo hivi ni swala la kishamba, is primitive. Niseme ni primitive, naweza ananikumbusha kipindi fulani wakati wa mapinduzi ya Uingereza, mapinduzi ya viwanda Uingereza. Kuna watu, mapinduzi ya kwanza Uingereza, kuna watu walikuwa wanaitwa Luddites. Wao walipoona kwamba kazi za wanakosa kazi kwa sababu kuna teknolojia mpya imeanzishwa ya kutumia mashine katika uzalishaji na sio mikono tena kwenye viwanda vya kutengeneza nguo, wale waliokuwa wahanga wa ile mifumo ambao ni wafanyakazi walireact kwa kwanza kubonda bonda mashine. Wanachukua manyundo, nyundo, kuna nyundo walikuwa wanaitwa Enoch, walikuwa wanachukua nyundo wanaenda kubonda kubonda viwanda mashine ili warudi kwenye mfumo ule ule wa zamani. Sasa nasema kitendo, hoja yangu ni kwamba kitendo cha kushikilia vifaa vya Ezekia ni cha kishamba, kimepitwa na wakati, ni primitive, ni miaka ya teknolojia. Kama issue wanatafuta ushahidi ni wa wimbo, wimbo tayari uko mtaani, wimbo tayari unachezwa, wimbo tayari unazunguka. Kama wanautafuta huko Mbeya, leo uko Marekani. Kama wanautafuta hapa Tanzania, leo uko China, wanausikiliza watu wa China. Kwa hiyo ni busara tu. Mimi ni mwase wakili msomi, ni mstaarabu sana, nafahamu kwamba RPC ni mtu mstaarabu, nimeelewa, ni msomi. Amejielekeza vibaya kuendelea kuwashikilia vijana. Sisi tutaendelea na shughuli zetu za kisheria kulifuatilia, lakini nimesikitishwa sana na kitendo cha RPC kuwa nyuma ya hili jambo na kuendelea kuwakamata na kuwashikilia vijana hawa kinyume na sheria, na hakuna dalili zozote za kwamba wanarudishwa, wanapelekwa mahakamani. Hili jambo halifai wala halina harufu kwenye jicho la sheria wala jicho la haki. Sijui kama kuna
Jamani, maswali kwa waandishi. Labda mimi ningeuliza kidogo. Leo tunasema ni siku 4 zimepita, zaidi ya siku 4 toka wakamatwe washikiliwe na jeshi la polisi kwa shutuma zile.
zaidi ya siku moja.
Wewe kama mwanasheria au wakili wa hawa washutumiwa, mlikuwa wapi kuchukua hatua labda za kwenda mahakamani kwa sababu wanashikiliwa kinyume na sheria?
Sisi hatuwezi kuchukua, tunaita kwenye uwakili tunaita ambulancing. I was not approached. Mimi sikufuatwa. Nilisikia, niliona, sikufuatwa na Watuhumiwa wala ndugu wa watuhumiwa kwanza. Lakini baada ya kujulishwa na ndugu wa watuhumiwa kwamba ndugu zetu wako kwenye shida hii hapa juu ya huu wimbo, na wakanitumia huo wimbo na wakaniomba nitoe maoni yangu kisheria kwamba ndicho ambacho wanatuhumiwa nacho na ni kweli ndicho wanachotuhumiwa nacho kutengeneza huo wimbo. Basi baada ya kuwa engaged, baada ya kupewa kuelekezwa na wateja wangu ambao ni watuhumiwa pamoja na ndugu wa watuhumiwa, ndio maana nikachukua hatua na kulisemea hili jambo. Kwa kama wakili, I have a duty to the public, I have duty to myself, duty to the court and a duty to the state. Wajibu wangu kama wakili na kwa serikali ni pamoja na kuiambia kwamba hiki mnachoenda nacho sicho. Lakini kwangu mimi mwenyewe ni kuhakikisha kwamba kile ninachokisimamia nimekaa kwenye maadili. Maadili yenyewe ni kwamba mimi nimeelekezwa kwamba kuna shida hii kwa wateja hao, lakini siwezi kuanza kabla sijapewa kufanya hicho kitu. Nimepewa kufanya, ndio maana ninafanya na kulisemea leo. Na kwa sababu ni jambo ambalo linahusu umma, na yeye mwenyewe afande RPC analisemea hili kwa umma, na mimi kama wakili wao ambaye nipo, na mimi nalijibu kwa hivyo hivyo. Tutajibishana kwa namna ya umma, lakini tutapeana majibu kwa njia ya mahakama. Zote ni advocacy, zote ni njia tu za kudai haki za wateja. Nimeona kwenye huo wimbo wameimba habari za Ngorongoro. Ni nani ajui kwamba Ngorongoro watu wanalalamika kuondolewa kwenye maeneo yao? Ni nani? Ni nani ambaye hajui sakata la bandari? Ni nani ambaye hajui kwamba lina kichefuchefu, halina afya kwa nchi yetu? Ni nani ambaye hajui? Ni nani ambaye leo hajui au hajalalamika juu ya kukatizwa kwa umeme? Ni nani ambaye hajui kwamba unahitaji kupata degree ya falsafa, Doctor of Philosophy, ili uweze kujua kwamba haya yanayoendelea yaliyoimbwa ni ya uongo, au unataka yani kama kujizima data, eh? Kwa hiyo niseme tu hivi kwamba tunalifuatilia hili ndani ya mahakama na nje ya mahakama.
Kwa kutunga wimbo na kusambaza wa uchochezi.
Okay. Kwamba kwanza kazi ya kutafsiri maudhui ya wimbo BASATA ndo amepewa kazi, Baraza la Sanaa la Taifa, sio jeshi la polisi. Tulitegemea BASATA tuambie kwamba huo wimbo haufai, wewe uliotunga wimbo achana nao. Tulitegemea wafanye hivi kama ambavyo wameishawahi kufanya kwa wasanii wengine na kwa nyimbo nyingine. Angalia manyimbo wanaotunga hao vijana, sitaki kuwataja majina kwa sababu wana mashabiki wengi. Manyimbo ya ovyo ovyo tu. Wanatunga manyimbo yanaharibu watoto, wanatunga manyimbo yanaharibu vijana. Wanaenda kucheza mbele ya viongozi, wanacheza mbele ya watoto wadogo, wanaimba mambo ya ajabu ajabu. They are okay. Leo naimba nalalamika. Nalalamika habari ya Ngorongoro. Nalalamika habari ya bandari. Kwa nani hajui kwamba bandari zimeuzwa? Nani hajui kwamba kuna shida ya umeme? Lakini nani ambaye hajui kwamba viongozi wanatuhadaa kwamba umeme upo wa kutosha na watauuza nje ya nini? Ya nchi, na hapa umeme hatuna. Nani hajui? Yaani kuna shida gani kwenye huo wimbo? Tuanzie hapa. Tutakwenda mahakamani. Kama watataka tuende mahakamani, tutakwenda mahakamani. Lakini kuna shida gani kwenye huo wimbo? Ndio maana namasa wakili msomi Kuzaga, Benjamin Kuzaga. Hebu alitazame hili upya. Alitazame hili upya. Huyu ni wakili na ni msomi. Angekuwa mtu mwingine ametoa tafsiri ya hicho kitu alichokitoa kwamba hiki kitu kiko hivi, ningesema hapana. Lakini kwa huyu wakili, hapana, hilo halina afya, siwezi kuliunga mkono kwa kweli. Kuna mambo ambayo huwa tunaungana naye mkono kwamba hili kwa hili, kwa mtumiwa huyu, kwa jambo hili lililofanyika, hata kama mimi ni wakili wa kujitegemea, kwa jambo hili mimi naungana na jeshi la polisi kulaani hiki kitu, lakini kwa jambo hili walilofanyiwa hawa mabinti, mimi natofautiana na jeshi la polisi, na lilaani jeshi la polisi kwa hiki walichokifanya.
Kwanza imeingilia kazi ya BASATA na hawa jeshi la polisi. Kwa waliangalia tu vizuri, halina afya kabisa. Halina afya kwa ustawi wa vijana, halina afya. Mpaka Mwalimu Nyerere akawa anazungumzia tunahitaji vijana jeuri ndani ya nchi. Hichi ndio kipindi ambacho taifa linahitaji vijana jeuri. Wanaweza kusema no kwenye mambo ya msingi. Kama yanakwenda ndivyo sivyo, wakasimamia no kwa ajili ya kutaka serikali ikae chini iangalie mambo kwa undani kabla haijayafanyia maamuzi au haijachukua hatua kwa mambo kadha wa kadha. Kwa hiyo niseme tu, awaachie watoto, awaachie hawa mabinti, awaachie hawa mabinti, kwa sababu kama hataki hili jambo lienee zaidi, awaachie, kwa sababu anapoendelea kuwashikilia ndio watu wanazidi kufuatilia huo wimbo. Mimi mwenyewe sio mfuatiliaji wa mambo ya mitandaoni, nimekuja kufuatilia huu wimbo baada ya kuwa engaged, kuelekezwa kwamba tunashtakiwa kwa ajili ya huu wimbo. Waambie ndugu zangu wakupe huo nini wimbo. Baada ya kupewa wimbo na hili hapana, hapana. Habari ya Ngorongoro nani anayefurahia nayo? Nani ajui kama Ngorongoro watu walipigwa risasi? Nani ajui? Nani ajui kama Ngorongoro watu wananungunika na hawataki? Tundu Lissu juzi kazuiwa kwenda Ngorongoro. Kwa nini amezuiwa kwenda Ngorongoro? Lissu kwa nini amezuiwa? Kama kuna jambo la heri, kwa nini amezuiwa? Nani ajui kwamba Wamasai wanalalamika? Ni nani ajui kwamba umeme watu wanalalamika au watu wanataka wao wanalalamika kwenye mioyo yao kwamba kuna manunguniko kama haya hayafai tena, yanaleta ugonjwa wa moyo, yanaleta hata sukari. Waache watoto waongee. Watu Wanyakyusa wanasema leka bana bafuke. Waache watoto waseme. Na sisi bahati nzuri watu sisi wetu wa Wanyakyusa asili yetu wa Kyela huko, huwa tukiongea tunamaliza hapo hapo. Tukiongea hatunaga jambo lingine. Tukiongea tumelimaliza, limekwisha. Turekebishane kwa pale ambapo pako sawa. Tukizungumzia mambo ya bandari, hawa si ni wabunge wamekuja hapa wanatutukana, wanasema sisi ni wapumbavu. Narudia tena, si walisema sisi ni wapumbavu? Huyu Speaker Tulia Ackson si ndio alisema sisi ni wapumbavu hapa? Na alisema tumekwenda mahakamani kuzurura, tulienda kupuyanga. Of course ni kweli tunakwenda mahakama ya rufaa, na nyaraka tumepewa jana, tunakwenda tunaendelea na rufaa. Lakini vipi baada ya Wakatoliki kuzungumza, baraza la maaskofu wa Kikatoliki kuzungumza kwamba huu mkataba wa hovyo na wamekuja na tamko jipya, wamekuja na tamko. Nataka arudi tena, atuambie, arudie tena kwamba wanaopinga ni wapumbavu na hatujawahi kuagiza sindano wala hata t-shirt bandarini. Ni kweli sisi wafanyabiashara hatujawahi kuagiza hizo t-shirt huko bandarini. Vipi? Bado ana msimamo ule ule? Yaani tunataka majibu. Tunataka majibu. Anaenda kuwaomba radhi wana Mbeya na Watanzania kwamba ni wapumbavu waliokuwa wanapinga habari ya bandari na kwamba hawajawahi kuagiza hata sindano au hata t-shirt. Kwamba mpumbavu ni mpumbavu. Eh? Na anakwenda kanisani na yeye anakwenda kupokea baraka kwa wale tena aliowaita wapumbavu. Hivi aliyajua, kama angejua kwamba na kanisa Katoliki ambalo lina waumini zaidi ya milioni 10, zaidi ya milioni 10 Tanzania, angekuwa na msimamo ule ule wa kuwaita wapumbavu. Ndio maana wazungu wanasema don't prejudge, usitoe hukumu kabla. Tunayazungumza haya katika dhamiri safi, tunayazungumza haya katika nia njema. Ni wakati mwafaka. Narudia tena, kilichotukusanyisha leo ni habari ya Boniface, Sifa Bonaventure pamoja na Bujume. Kilichotukusanyisha leo ni habari ya Ezekia na wimbo wao ambao wanasema una maudhui ya kiuchochezi. Narudia tena, Afande Kuzaga, wakili mwenzangu, ninakuomba waachie hawa vijana, waachie bila masharti. Hilo tu.